Karibu tena katika chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja. Asante. Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa YouTube chaneli yetu ya BongoMedia1, karibu tena hapa BongoMedia1 kwa update mbalimbali ambazo zinahusiana na entertainment, sports, wellness, gospel. Bana, by the way, msanii Alikiba aka Kingkiba ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava kwa miaka 17 mfululizo na bado hajapoteza ladha yake kwa mashabiki tangu alipostart game hii ya muziki wa Bongo Flava. Hasa kama wewe ni shabiki wa msanii Alikiba au unamfuatilia sana Alikiba kwa ukaribu, utakumbuka mnamo Machi 27, 2020 ikiwa ni majira saa 2 na dakika 49 msanii Alikiba aliposti picha hii ambayo unaiona right now kwenye skrini yako kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha akiwa visiwani Zanzibar, kisha kuambatanisha na caption inayosomeka wash your hands, then akamtag director Chaneno, kisha aka hashtag corona kill, then aka hashtag King Kiba. Bana, hii ni dhahiri kuwa director Chaneno ndio director ambaye atakuwa amehusika kwenye kichupa hicho kipya kutoka kwa mtu mzima Alikiba aka King Kiba. Then hiyo Machi 27, 2020 majira saa 8 na dakika 19 Alikiba aliposti tena picha hii ambayo unaiona right now kwenye skrini yako kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye followers takriban milioni 5.2, kisha kuambatanisha na caption inayosomeka get red, then aka hashtag King Kiba. Bana, kiukweli siku hiyo mashabiki wa msanii Alikiba walikaa mkao wa kula ili kupokea ujio wa kichupa hicho kipya kutoka kwa mfalme Alikiba baada ya kuwa kimya kwa takriban miezi 4. Kama utakumbuka, mtu mzima Alikiba ngoma yake ya mwisho kuachia ilikuwa ni ngoma yake ya Mshumaa ambayo ilitoka mwaka 2019 ikiwa ni mwishoni mwa mwaka, nikimaanisha mwezi wa 12. Tangu kipindi hicho mtu mzima Alikiba hajaachia kichupa kingine kipya. Hasa mnamo Machi 30, 2020 majira saa 2 na dakika 42 mtu mzima Alikiba aliposti tena picha hii ambayo unaiona right now kwenye skrini yako kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni mwendelezo wa picha zinazopatikana kwenye video ngoma yake mpya ambayo ilitarajiwa kutoka wiki iliyopita, lakini mpaka sasa imekuwa kimya. Sasa katika picha hiyo bana, mtu mzima Alikiba ali hashtag King Kiba. Then Aprili 1, 2020 majira saa 3 na dakika 42 mtu mzima Alikiba aliposti tena picha hii ambayo unaiona right now kwenye skrini yako, then aka hashtag King Kiba. Bana, huu ni mwendelezo wa picha zinazopatikana kwenye ngoma hiyo mpya ya msanii Alikiba maarufu kama King Kiba. Sasa Kingkiba bana hajaishia hapo kuposti mapicha hayo. Hatimaye siku ya jana msanii Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye followers milioni 5.2 ameposti tena picha hizi mbili ambazo unaziona right now kwenye screen yako, then aka hashtag King Kiba. Bana, hizi ni picha ambazo msanii Alikiba anaonekana akiwa amevaa mavazi ya kifalme, na naamini hizi ni picha ambazo zinapatikana kwenye video ya ngoma mpya ya mtu mzima Alikiba ambayo video hiyo imefanyikia huko visiwani Zanzibar, na kiukweli picha hizi zimemake headline kwenye social network, nikimaanisha zimesambaa sana. Kila unapopita kwenye page kadha kadha zinaonekana picha hizo zikiwa zimepostiwa au sio? Sasa ngoja nikusomee maoni ya mashabiki wa msanii Alikiba baada ya msanii Alikiba kuposti picha hizi mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye followers milioni 5.2. Huyu anakwenda kwa jina la Udei Mahili, anasema kiukweli mimi ni shabiki wa WCB Wasafi, au sio? Lakini nasikiliza ngoma za King Kiba.
Na zile zilizoshirikishwa msanii Alikiba. Kuna kitu huwa napata na kuamini kuwa msanii Alikiba anaimba au sio mziki wa zamani wa mwaka 2008 kurudi nyuma, ambao ni mziki pendwa sana au mziki ambao unasikilizwa sana na watu wengi mpaka leo hii. Lakini Diamond Platnumz yeye anajua kucheza na akili za mashabiki, ila King Kiba anaimba mashairi mazuri sana. Then aka hashtag gubu, au sio? Huyu anakwenda kwa jina la Atanasi Francis, yeye anasema Alikiba no comment bro, ila naheshimu hisia, ila heshimu hisia za watu. Hakuna kipindi ambacho mziki wako unahitajika sana kwa kasi kama muda huu kuliko wakati wowote, maana watu wapo home tu na hizi corona, wanataka kusikiliza mziki halisi unaogusa hisia za watu. Hakuna mtu anataka kusikiliza mziki wa kelele muda huo. Remember people and no reality bro, it is right time drop something. Bana, hayo ilikuwa ni maneno ya shabiki huyo. Huyo anakwenda kwa jina la Laji wa Alabama, yeye anasema mjomba Kiba, usiachie ngoma yoyote mwaka huu kwa sababu mashabiki zako wanakuangusha sana kwenye upande wa views huko YouTube. Bana, hayo ni maoni ya mashabiki kadha wa kadha ambayo wamekomenti kwenye picha hizo za msanii Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram, wengine wakimpongeza na wengine wakitoa negative comment. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na hili la msanii Alikiba kuwa na post tu picha bila kurelease ngoma hiyo? Niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram au Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1 on social network, na cha muhimu usisahau kubonyeza neno subscribe ilipo chini ya video hii, lakini pia kugusa alama kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea pa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time. Yes, karibu tena katika chaneli yetu ya Bongo Media 1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja.